Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia kwamba je, una tatizo la usingizi linapokuja swala la kuomba? Yaani unapoanza kuomba unashangaa usingizi unakuvamia. Nataka leo nikufundishe hatua kuu 6 zitakazokusaidia ili uweze kuepukana na hili tatizo. Inawezekana limekuwa ni tatizo ambalo limekuwa ni chanzo kikubwa cha kuruhusu adui shetani aanze kutesa maisha yako. Inawezekana ukikaribia kutaka kuomba usingizi unakuvamia, ukikaribia kutaka kusoma Biblia usingizi unakuvamia, ukikaribia kufanya kazi yoyote ya Mungu usingizi unakuvamia. Lakini ukiwa unafanya vitu vya kawaida vya kidunia unashangaa usingizi hakuna. Labda ulikuwa unakula au unapiga story au ulikuwa unasoma fiction, kitabu cha kawaida, unashangaa hausinzii. Lakini linapokuja swala la neno la Mungu unasinzia, jua sio kawaida. Sasa nataka nikufundishe vitu gani 6 vya kufanya ili uweze kuepukana na hilo tatizo. Lakini kabla ya kuangalia hayo mambo 6, nataka tusome vifungu hivi vya Biblia. Soma Mithali 20:13. Anakuambia hivi kwamba usipende usingizi usije ukawa maskini, fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Lakini ukisoma kitabu cha Mithali 13:25 anakuambia hivi kwamba lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Kwa hiyo inatufundisha nini? Kwamba kwenye system ya maisha hapa duniani usingizi ni kitu ambacho kinaweza kilete matatizo kwenye maisha yako. Usingizi ni kitu ambacho kinaweza kimruhusu adui aanze kuharibu maisha yako hata kama ulikuwa hutaki kuharibu maisha yako. Kwa hiyo linapokuja swala la kuomba, jitahidi upige vita usingizi. Ndio maana pia ukifuatilia vizuri, Yesu akiwa amepanda na wanafunzi kuomba, Petro, Yakobo na Yohana wakiwa wameenda kukesha na kuomba, anashangaa anawarudia mara tatu, anakuta wote wamesinzia, wote wamesinzia. Mara ya tatu wamesinzia. Yesu mwenyewe akawaambia, ombeni na kesheni msije mkaingia majaribuni. Kumbe usingizi unaweza ukuletea majaribu ya shetani na shetani apate mlango kwenye maisha yako. Sasa unapokuwa unasinzia kipindi cha kuomba, fanya haya mambo 6. Cha kwanza, omba kwa kuzunguka zunguka. Yaani jitahidi uwe umesimama alafu unazunguka zunguka. Hii itakusaidia uwe active. Ina maana usiweze kupata ule utulivu ambao unaweza kufanya usingizi ukupitie. Lakini kitu cha pili, weka miguu kwenye beseni la maji. Unapokuwa unaomba, weka miguu kwenye beseni la maji. Hii itakusaidia ili ubaki ukiwa active, kwa sababu maji yanakata usingizi. Lakini kitu cha tatu, nawa uso kabla ya kuomba, na ukihisi tena kusinzia, nawa tena. Yaani uwe ni mtu ambaye unaomba, ukihisi kama usingizi unarudi, nawa tena. Hii itakufanya active ili adui asipate nafasi kwenye maisha yako. Na kadri unavyozoea unakuta unapata nguvu linapokuja swala la kuomba, kwa sababu mwanzoni ukiwa unaomba, inawezekana kwa sababu giza bado limekufunika, Roho Mtakatifu hajawa active, unakuta ni rahisi sana kusinzia. Lakini unapokuwa active, ina maana roho yako inapata nguvu. Kama roho yako ikishapata nguvu, ina maana Roho Mtakatifu anakuwa na possibility kubwa kuanza kukusaidia kutoka ndani yako. Lakini kitu cha nne, oga kabla ya kuomba. Jitahidi unakuwa unaoga kabla ya kuomba. Hii itakusaidia mwili kuchangamka na kuondoa uchovu na usingizi. Lakini kitu cha tano, omba ufanya hivi kwamba omba umeshikana mikono na yule mtu ambaye unaomba naye. Sasa unayeomba naye kama yupo, jitahidi, kama ni mtoto shikana naye mikono, kama ni mzazi, kama ni mwenzi wako, kama ni labda ni mtu ambaye ni mshirika unaomba naye, yeyote tu ambaye unaomba naye, ukiwa umeshikana naye mikono, ina maana mnakuwa active, kwa sababu ni rahisi sana mmoja akitaka kama kusinzia au mmoja ana mood, kwa kuna ushirikiano. Ndio maana maandiko huwa anasema kwamba wakusanyikapo wawili watatu, nami nipo katikati yenu. Kwa hiyo pia kitu kingine ambacho naweza nikuambie sita, ni omba umesimama. Omba umesimama.
Usiombe umekaa au umelala au umepiga magoti. Kuomba umesimama kuna pasenti kubwa ya kukusaidia. Lakini bonus namba 7, hakikisha unapokuwa unaomba, omba na watu wengine. Nikiwa na maana gani? Kama ni wenzi ndani ya ndoa, sio kila mmoja awe na muda wake wa kuomba. Hapana, nyote shirikianeni. Kama ni familia, kaa nyote, ni muda wa kuomba, shirikianeni omba. Hii inakupa at least nguvu, kwa sababu maandiko huwa yanasema kwamba familia inayoomba pamoja au wanandoa wanaoomba pamoja siku zote hukaa pamoja. Hiyo ni kitu ambacho lazima kikusaidie ukifanyie kazi ili kuweze kuleta matokeo kwenye maisha yako. Ningependa uzingatie haya mambo ya msingi 6 yatakayoweza kukusaidia ili safari yako ya maisha ya maombi yasiweze kupata vikwazo na shetani asiweze kupata mlango wa kuharibu maisha yako. Sababu baada ya research nikagundua watu ambao familia zao nyingi zimeharibika, uchumi wao umeharibika, hatima zao zimeharibika, ni watu wale ambao hawaombi. Kwa maombi huwa yanaweka kinga dhidi ya mashambulizi. Maombi yanakufanya roho yako iwe active ili Roho Mtakatifu aweze kukusaidia. Maombi ni majibu ya kila kitu ambacho unakiomba. Ndio maana maandiko yanasema kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Ndio maana wanasema Elia alikuwa ni mwanadamu, lakini aliweza kuomba kwa bidii mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Kwa hiyo na wewe kumbe unapoomba unapata, unapotafuta unaona, na unapobisha unafunguliwa. Naitwa Apostle, nawapenda sana. Usiache kutuma maombi 12 ili Mungu akujibu, akutendee na akufanikishe. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu kimoja ambacho kitaweza kusaidia. Hapa tunatoa ushauri, lakini pia tuna vitabu vingi sana na ushauri pia. Kwa hiyo tutakushauri juu ya imani, ndoto, hatima yako, mafanikio, lakini pia utajiri na mahusiano, ili maisha yako yasiwe na mashaka na uweze kufanikiwa kirahisi hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.